Mamia ya vijana katika mji wa Nanyuki nchini Kenya hii leo wamejitokeza katika maandamano ya kupinga hatua ya serikali ya kuruhusu kujengwa kituo cha kupokea wagonjwa wa Ebola raia wa Marekani katika kambi ya jeshi ya Laikipia. Maandamano hayo yanashuhudiwa siku mbili baada ya Mahakama Kuu ya Kenya kutoa agizo la kusitishwa ujenzi wa kituo hicho pamoja na kuzuiwa kuingia raia wa kigeni walioambukizwa virusi hivyo hadi itakaposikilizwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini Kenya na taasisi inayosimamia katiba.
Ikuwaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Nanyuki ni tauni yetu, tumekataa.
Sisi hatutaki Ebola na tunasema no Ebola, na wasiposikia next week on Tuesday tutaenda US Embassy, tuende huko Laikipia Base watoe hiyo quarantine.
Taasisi hizo mbili zimefungua kesi kwa kuzingatia mfumo dhaifu wa afya nchini Kenya kama sababu ya kutaka wagonjwa raia wa kigeni kutopokelewa nchini humo. Mamia ya vijana wameandamana kuelekea kwenye kambi ya jeshi Laikipia huku wakiimba nyimbo za kupinga Ebola. Jana waziri wa afya wa Kenya Aden Duale alidai kwamba kituo kinachojengwa ni kwa ajili ya watu wote na sio cha raia wa Marekani tu.
Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi Kiunjuri yako wapi? Kagiri yako wapi? Wanajua tulikuwa tunaletewa Ebola katika Nanyuki. Kiunjuri na Kagiri wote.
Tumekataa hiyo Ebola na tunasema ya kwamba hiyo agreement wanasema ilisainiwa. Serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as a Kenyan people na hakikisha kwamba hao viongozi wote tulituma bunge waende wabadilishe hiyo sheria na hatutaki quarantine hapa, na tumewapatia ultimatum. Kama hiyo wametoa hiyo kitu by Tuesday kesho, tutaenda mpaka airbase kuhakikisha kwamba hatutaki hiyo kitu hapa.